Kwa hiyo niwaombe wananchi, ili tukwepane na ile saba saba, ile saba ni nyingi sana. Yaani wananchi mnaweza kwa saba saba, ukiwa na fuso ni shilingi 70,000. Kama una fuso tatu ni shilingi 200,000. Kwa nini usijiunge 130,000 ukaende kupata mkopo wa kilimo? Jamani, kuna watu wamenufaika na mkopo wa kilimo. Kama nitakuwa mwongo, shaka kama hujapata mkopo wa kilimo. Kwa kuna watu wengi wamepata mkopo wa kilimo. Ukiwa kule kuna mkopo wa kilimo. Lakini pia ukiwa kule kuna mikopo ya kawaida ambayo sio ya kunyanyasika. Yaani faida ile inabaki kuwa ya kwenu. Sio unachukua hela kwa mtu unakuja kuchukua hela kwangu wa kwangu. Kwa hiyo niwaombe kule tukitoa faida ni 10%. Tukiweka 10% pale mwisho ambao nataka niseme la mwisho, niombe Mheshimiwa Diwani. Hapo Madindo hakuna AMCOS. Lakini jukumu langu ni kuhamasisha kila kijiji kiwe na nini? Kiwe na AMCOS. Yaani nikipita hapa nikienda Ludewa, nikienda Makete, nihamasishe kila kijiji kiwe na AMCOS.
Yote ni washukuru sana Mheshimiwa Diwani pia na mwenyekiti wa NJORECU mkoa wa Njombe. Mimi kwa nafasi niliyopo hapa ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Ludende. Kwa nafasi nyingine mimi ni mwenyekiti wa serikali kijiji jirani hiki kijiji cha Madindo. Hapa nafunguliwa kwamba kuna wananchi wangu, kumbe mwenzangu unao hapa. Sasa sisi Madindo kwa kipengele hiki tumelala. Kwa hiyo niombe tu nishukuru kwanza kwa kunifungua. Niliwahi kumuuliza Mheshimiwa Diwani siku moja nikasema Marua kuna AMCOS, Ludende kuna AMCOS. Sijajua ni nini hapa nyuma.
Maanake chini ya rais wetu Daktari mpendwa Samia Suluhu Hassan amejipanga kuboresha bei za mazao, na niseme hii bei inaenda sasa hivi sio 4,000 5,000, hiyo naomba tutulie, tusiwe na haraka, bei itakuja kuwa kubwa sana. Lakini ombi anasema muende kujiunga kwenye vyama vya ushirika. Nikawa namtaja ndugu yangu Stefano hapa, yeye ni mwenyekiti wa hapa, lakini pia ni mwenyekiti wa NJORECU mkoa, manake wao ndio wana mjiunge huko, mjiorganize ili muweze kupata huduma stahiki kwa upana zaidi huko, na watu binafsi pia watauza huko.